Ni NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania, ambapo inawakutanisha mnyama Simba Sport Club dhidi ya TRA United. Mchezo huo unapigwa pale jijini Arusha, ambapo Simba Sport Club wamesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda jijini Arusha kwenda kushiriki mchezo huo wa NBC Premier League, na hii yote ni kumalizia mkondo wa kwanza wa ligi ya NBC Premier League. Awali kabla ya yote, mchezo huo ulitarajiwa kupigwa pale jijini Arusha, lakini uliahirishwa kutokana na mvua kubwa ambayo ilinyesha pale jijini Arusha, na mechi ya ligi ya mkondo wa kwanza haikufanikiwa kupigwa, lakini mechi ya mkondo wa pili ambayo ilipigwa pale Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo Simba Sport Club ndiye aliyekuwa mwenyeji wa mchezo huo na TRA United walikuwa wageni wa mchezo huo, na mchezo huo ulimalizika kwa Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Sasa kumalizia kwa mkondo wa kwanza, mechi hiyo imerudiwa tena, ambapo leo hii Simba Sport Club atakuwa mgeni wa TRA United. TRA United watakuwa nyumbani pale jijini Arusha kwenye dimba la Sheikh Abeid, ambapo Simba Sport Club ndiye atakuwa mgeni wa mchezo huo. Na Simba Sport Club tayari wameshawasili jijini Arusha na tayari wameshajipanga kwa ajili ya mchezo huo. Na kuelekea mchezo huo, kocha Steven Barker ameamua kuachia kikosi ama lineup ambayo itaanza dhidi ya TRA United, na kikosi hicho ni kama ifuatavyo. Tunaanza kuangalia Jibli Kasala ambaye amesimama kwenye milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi, Show Me The Way, Baba Esther, Shomari Kapombe huyo ambaye ameshika ubavu wa kulia namba 2 ya Simba Sport Club, lakini namba 3 ni Dickson Kibabage ambaye ni ingizo jipya la wekundu wa Msimbazi na anazidi kufanya vizuri kwenye mechi. Ukianza kuangalia performance ya Kibabage inazidi kuongezeka kadri mechi nyingi anavyocheza. Lakini namba 4 ni Toule, lakini namba 5 ni Dilak, ingizo kutoka kule Afrika ya Kusini, na namba 6 ni mkata umeme huyu Kagoma, lakini namba 7 ni Gueye, winga hatari wa Simba Sport Club, lakini namba 8 ni Kante na namba 9 ni Selemani Mwalimu ambaye kwenye klabu ya Simba Sport Club ndiye anayeongoza magoli na amesimama kama namba 9 pale, lakini namba 10 ni Neo Maema, lakini namba 11 ni mtu mzima Oula ambaye anazidi kuwapa Simba Sport Club kile ambacho wanastahili. Lakini ukianza kuangalia Simba Sport Club kwa aina hii ya kikosi wanahitaji matokeo, kwa maana wapo nyuma kwa mpinzani wao ama mtani wao wa jadi Young African ambaye jana yeye ameibuka na ushindi wa goli 3 dhidi ya Pamba Jiji. Hivyo basi Simba Sport Club anahitaji ushindi ili aweze kupunguza gepu ambalo amezidiwa alama 3 na Young African ya watani wake wa jadi hao. Sasa comment zimekuwa ni nyingi za mashabiki wengi wakiwa wanazungumza kwamba wanaitakia Simba Sport Club ushindi wakiwa sehemu gani. Sasa wewe bado shabiki ambaye huja comment hapo chini, je, unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa sehemu gani na unaitabiri matokeo yatakuwa ngapi ngapi? Lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe, na hapa tutakuletea update ya matukio yote yanayoendelea pale Arusha. Ili usikoswe na update na matukio haya, hakikisha umesubscribe. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.